Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Leo. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasomeka: Magufuli afumua sheria ya manunuzi, tume ya kurekebisha sheria yaanza utekelezaji, rais alilalamikia kuwa imejaa mianya ya rushwa. Hili ni gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa kwanza. Habari nyingine kubwa, mchungaji mkewe wamfungia ndani mtoto kwa miaka 12. Ni habari inayopatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, dhamana ya vigogo TRA ngoma nzito. Ni Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imetoa masharti ya dhamana kwa vigogo wanane wa Mamlaka Mapato Tanzania TRA na bandari kavu ya ICD ya Azam, akiwamo kamishna wa forodha na ushuru wa mamlaka hiyo Tiagi Masamaki. Kumradhi, katibu mkuu wa ardhi. Ni habari pia katika ukurasa wa kwanza gazeti la Uhuru. Lakini Uturuki kusambaza kompyuta shuleni, yaahidi kumuunga mkono JPM kwa vitendo, ya kunwa na mpango wa elimu bure kwa nchi nzima. Habari ya mchungaji na mkewe mbaroni kwa ukatili inachomoza karibu kila gazeti asubuhi hii. Jambo Leo ya jinadi vigogo wa TRA waruka kihunzi, ni Masamaki na mameneja wawili wa mamlaka hiyo. Mahakama Kuu yachambua kwa umakini dhamana yao. Wafugaji wajeruhi wakulima 16 ni huko Kilosa. Mvua za nyesha nchi nzima, Dar es Salaam kuendelea kwa siku mbili zaidi. Na habari nyingine yasomeka Kubenea afikishwa kortini. Huyu ni mbunge wa jimbo la Ubungo Said Kubenea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amepandishwa kizimbani kwa tuhuma za kutumia lugha ya matusi kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda. Gazeti la Nipashe, mapya yaibuka kashfa mabilioni ya Uingereza, kiundani utapata kwenye gazeti la Nipashe. Pamoja na habari hiyo, habari ya Kubenea kupandishwa kizimbani ipo pia kwenye gazeti la Nipashe. Uhujumu uchumi, vigogo TRA watoka rumande, yupo Masamaki na wenzake wawili, wengine waendelea kusota rumande. Hili ni gazeti la Majira. Kubenea afikishwa mahakamani, apewa dhamana, Chadema wajipanga kuchukua hatua. Mchungaji na mkewe waficha mtoto wao miaka 12. Ni habari inayoonyesha kupata uzito katika karibu kila gazeti asubuhi ya leo. Gazeti Mtanzania, bilioni 66 za makontena gizani ni za ufisadi wa bilioni 80 ulioibuliwa na Waziri Mkuu Majaliwa. Hili ni Mtanzania. Dhamana vigogo TRA ni bilioni 7.8. Lowassa kuanza ziara kuwashukuru wananchi, pia ni katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Mtanzania. Mawakili sita wa Kubenea kumkabili Makonda, kiundani ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania. Na sasa hebu tuangazie habari za kimichezo ambazo kwa mara nyingi huwa katika kurasa za mwisho za magazeti mengi. Gazeti la Habari Leo, Nonga atua Yanga, kesi ngoma nzito, ni masuala ya usajili, ni lazima tushinde, kauli yake Pluijm, kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Gazeti la Uhuru, Yanga mtihani mgumu kulikoni? Basi ukikamata gazeti la Uhuru utapata undani wa habari hiyo. Yanga yafungia kazi ngoma ya Iva African Sport Mkwakwani hii leo. Jose Mourinho alilia Chelsea. Huyu ni kocha wa timu ya Chelsea kule nchini England, na ni mara baada ya kuonesha kusuasua kwenye ligi hiyo. Simba yaifuata Toto huko Mwanza, ni gazeti Jambo Leo. Gazeti la Nipashe michezo, ngoma dimbani, Yanga ikiivaa African Sport. Mshambuliaji huyo kutoka Zimbabwe hakucheza mechi dhidi ya Mgambo kutokana na kuuguza maumivu ya bega. Gazeti la Majira, mkutano mkuu TFF kufanyika Desemba 19 na utafanyika kule mkoani Tanga. Yanga mzigoni tena leo kuivaa African Sports wana kimanumano huko Mkwakwani jijini Tanga. Pazia la usajili la fungwa, Paul Nonga atua Yanga rasmi.
Na Samatta ahofia Kidiaba Afrika. Huyu ni mshambuliaji wa kimataifa anayecheza klabu ya TP Mazembe kule Congo DRC. Mbwana Samatta amesema anamhofia kipa wao Robert Kidiaba ambaye wanawania naye nafasi ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani ya nchi.